Jana katika vijiji saba vilivyoathiriwa pakubwa na msimu wa kiangazi uliodumu hivi majuzi katika kaunti ya Isiolo wamepongeza athari ya mpango huo, kwani mbuzi wote waliotolewa wamezaa aidha mara moja au mbili. Wakazi hao ambao hawakuweza kuficha furaha yao wakidokeza kuwa mradi huo utawasaidia pakubwa. Tupate taarifa hii kwa kina.
Takriban vijiji 150 vilivyoathiriwa na ukame vimepokea mchango wa mbuzi watano na ndama mmoja wa ngamia pamoja na ngamia mmoja kwa kila kijiji kwa hisani ya mpango wa uwekaji mifugo ulioanzishwa na washikadau mbalimbali kupitia kwa serikali. Kulingana na afisa wa uzalishaji mifugo katika kaunti hiyo Dickson Chaulo, mpango huu umewasaidia pakubwa wanajamii wa eneo hilo na kuhakikisha upatikanaji wa maziwa ambayo imetatua changamoto ya utapiamlo hasa kwa watoto walio na umri chini ya miaka 5.
Shirika ya VSF kupitia mradi ambayo inaitwa BRIC iliweza kutusaidia sana katika kaunti yetu ya Isiolo, hasa kwa mambo ya ngamia. Iliweza kusupport familia 150 ambayo ni vulnerable household, ikawapatia kila mmoja ngamia moja moja.
Hata hivyo, alibainisha kuwa kupitia ushirikiano na serikali ya kaunti ya Isiolo, wanyama wote waliochangiwa walichanjwa dhidi ya magonjwa. Aidha, Chaulo alibainisha kuwa maofisa wa mifugo huwa wanatembelea vijiji vilivyochaguliwa ili kuwaelekeza walengwa juu ya njia bora za ufugaji ili kupata tija.
Juzi juzi walipewa chanjo ya Rift Valley Fever, na kwa sasa hivi hizi ngamia ziko hazita affectiwa na hiyo ugonjwa.
Msaidizi wa chifu mkuu wa eneo la Nakuprat, James Itapar, alibainisha kuwa nyumba zilizopokea msaada wa mbuzi na ngamia katika kijiji cha Daaba zimepata maisha mapya, kwani mbuzi hao wote wamezaa na hivyo kuongeza idadi ya mifugo yao kufikia angalau 10, huku wengine wakiwa tayari wamezaa mara mbili.
Hizo mbuzi imeweza kupata ni kuzaa, zingine imezaa mara mbili na zingine zimezaa mara moja na inaenda pia kuzaa mara mbili.
Kwa mujibu wa katibu wa kampuni ya Malkadaka Camel Cooperative Group Abdi Guyo Abdi, walionufaika waliamua kuchunga ngamia na mbuzi kwa pamoja ili kurahisisha malisho na kuongeza kuwa mifugo hao watakuwa na umuhimu mkubwa kwa muda mrefu, kwani watakuwa chanzo cha mapato kupitia mauzo ya maziwa ili kupata pesa ya ada ya shule na mahitaji mengine.
Na tuliweza kupatiwa ngamia 20 na VSF na mbuzi 5 kila mmoja wetu. So tulipatiwa hiyo mbuzi na ngamia na tuliweza kulisha pamoja as group. Tangu sikio tukaungana na tuko kuendeleza na tuliweza kufaidika. Hawa mbuzi wote walizaa, wale wako na watoto wachanga under 5 years wamepata maziwa na wanaendelea vizuri.
Martin Macharia, Look Up TV.